Muone kwanza. Mbona unaonekana mpole sana? Hivi taarifa nilizozipata ni za kweli? Hivi wewe kweli ni wa kunichukulia bwana wangu? Ina maana umezunguka kote ukaona bwana wangu ndo anakufaa. Hajakueleza kuhusu mimi? Sasa kwa taarifa yako, ninakuomba ujiandae. Na kama unamchukua, unajidanganya bure. Mimi ndo mwenyewe. Kuna mtu wa ndani, kuna mtu yule baki. Atakuwa anakutumia bure tu. Mimi vya kwangu vipo hapo hapo. Kwa hiyo jiandae mama. Jiandae. Jiandae. Bado nafuatilizia. Kwa leo nakuacha. Kwa leo nakuacha mama. Kwa leo nakuacha. Tena ukome.
So,
Ukome. Ukome. Ndio nyie mnaojiuza wanaosemaga. Tafuta bwana wako.
come on.
Tafuta bwana wako.
Nenda kwa bwana wako huko ukamweleze haniache. Kameshanipenda sasa. Ndio hivyo.
Maneno mengi hayajengi.
Oh my God.
Ngoja nitakutengenezea.
Amekosa kitu special ndo kanifuata mimi.
Usiniguse, usiniguse. Usiniguse. Na dharau waga hazijengi.
Wa, utanifanya nini?
Dharau hazijengi. Oh.
Utanifanya nini?
Oh. Msuka kaka.
Okay, stop.
Tumbo, tumbo, tumbo mama, tumbo. Tumbo mama, tumbo, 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 tumbo.
Okay, asante. Asante tu. Inatosha. Asante.
Umeniita bi mkubwa.
Mm.
Baada ya kuzungumza unaanza kuniangalia. Maana yake nini?
Nakuangalia kwa sababu umelewa. Wazazi wako walikuwa wanywi pombe.
Bi mkubwa bana. Kwa hiyo mimi niache kulewa bi mkubwa mimi? Ulewa wewe au?
Mi silewi kwa sababu nimeolewa kwa ndoa. Siwezi kulewa. Nakusihi mwanangu uache pombe. Pombe sio nzuri.
Bi mkubwa nilifikiri umeniitia jambo la maana, yaani umeacha shughuli zako za kufanya kweli bi mkubwa unaniita mimi kunikaisha kwamba niache pombe. Bi mkubwa bana.
Hilo ni la maana kuliko mambo yote. Sababu hata wazazi wako walikuwa hai, baba yako alikuwa anakusihi kuacha pombe. Lakini nashangaa bado unaendelea.
Hao ni wazazi, hao ni wazazi na washaondoka. Kwanza shanichanganyia mafaili wale wazazi. Mimi ningekuwa niko hivi bi mkubwa, mimi ningekuwepo niko hivi. Mimi na madigrii yangu kibao afu maokoto sina bi mkubwa. Kwani naishi vipi sasa?
Ungekuwa ulewi pombe ungekuwa na kazi, lakini kwa vile unalewa pombe huwezi kupata kazi.
Yaani wewe mwanamume nimekuchoka, nimekuchoka kabisa, nimekuchoka tabia zako za ajabu ajabu za kulala nje mimi sizipendi. Kuanzia leo kama hii ndio ndoa yako, sitaki kabisa hizi tabia zako za ajabu ajabu. Nimezichoka mimi. Yaani jirekebishe bwana, kwa kama wanaume wengine. Wewe ni mwanamume gani? Kila siku hivi na hivi nalala nje narudi asubuhi hapa. Nimechoka, nakwambia nimechoka. Usipobadilika nakupa huu mwezi tu. Nisema kare siku 2, mwezi ni mkubwa, siku 2. Ukizidi hapo mimi.
Okay, cut, stop, relax.
Mume wangu basi badilika. Tabia zako za ajabu ajabu hizi mimi nimezichoka. Naomba ubadilike. Tuishi kama watu wengine. Toka kule uliko tuendelee kama watu wengine, watu wanaishi vizuri. Alafu sisi tunaishi hivi. Jaribu kubadilika. Tuige hata mifano ya watu wengine. Jaribu hata kuangalia watu wengine wanavyoishi, mume wangu.
Okay, action.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, hakuna wa kuzuia. Ehe, nimesikia unaniambia mimi sijui kuimba. Mimi ni mwimbaji mkubwa, tena mwimbaji wa kimataifa. Ninatamani dunia yote yatambue ya kwamba mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo mimi ninaimba, mimi kipaji ninacho. Mimi ni mwimbaji, je, msinione hivi. Mimi ni mwimbaji, ninaimba na ninaweza. Mimi ni mwimbaji mkubwa, ninaamini mimi ni mwimbaji.
Dada, mambo mzima? Samahani dada yangu, na neno moja nataka nikwambie. Nimekupenda dada yangu.
Kwa majina naitwa Michael Simeon Manumbu, ni mgeni kwenye kijiji hiki, lakini serikali imenipa jukumu kubwa la kuja kuambia ninyi vijana wa kijiji hiki na wakazi wote wa kijiji hiki juu ya maradhi ya HIV. Ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa ambao unalirudisha nyuma taifa letu, lakini kama sisi wananchi wa taifa hili na vijana, hasa sisi nguvu kazi, tukiwa makini kwenye kuelekezana na kuambiana kuhusu haya na kupata hizi nakala za mara kwa mara kuhusiana na hili janga la ukimwi, tunaweza tukakaa vizuri na tukaliendesha taifa letu kwa uzuri zaidi.
Michael, inatosha sana.
Basi inatosha dada. Kila siku kelele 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 kelele.
Cheza na kamera.
Nachoka dada, kila nikanyagapo mguu niwekapo, kila niwekapo mguu mlangoni vurugu. Shida nini dada? Shida nini dada?
Haya, asante. Hebu tutie.
Mungu wangu.
Biashara haiendi. Na hivi nyumbani maskini mama yangu anaumwa, tunakulaje? Mungu wangu nipatie mtu wa kunisaidia. Hivi mimi nafanyaje? Hivi Mungu wangu, kwa nini shida zote zinakuwa za kwetu? Umemchukua baba yangu, biashara ndo hizi haiendi, kila siku matatizo tu kwangu. Hivi kwa nini Mungu umeniweka katika familia ya kimaskini? Mungu wangu, hebu nionyeshe njia.
Asante. Badilika sasa, mimi nataka uuze.
Karibu Mama Janeti. Ah, hizi karanga 100, huu buyu na wenyewe ni 100, alafu na hizo unaweza ukachukua 200 ni tikiti maji hizo katukatu. Eh.
Haya, asante. Mbembeleze. Mbembeleze mtoto. Asante.
Rafiki yangu karibu sana. Kwanza nikuombe samahani kwa mzigo wako ambao unao, ni kweli unanidai, lakini hali kidogo imekuwa si nzuri. Ya ni kweli tuna ujenzi wa kanisa letu, lakini kumbuka fedha hizi zinakwenda kwa utaratibu. Sasa kwa hiyo ndugu yangu nakuomba please, niwie radhi, hebu nilinde pesa zako. Nitakwenda kukaa na kikao changu cha wazee, tutawajenga tu. Nafikiri otherwise baada ya siku mbili tatu nitakupigia.
Mama, sasa chakula kweli, nimetoka shule alafu nakuta chakula hakipo kweli, ndio nini hicho? Alafu na umekaa tu na chat.
Haya, asante.
Mama, mimi nimechoka na maisha haya mama. Kwa nini kila siku sisi tu mama? Maisha haya mpaka lini mama yangu jamani mama? Mama, Mungu. Mungu naomba na sisi tuangalie Mungu. Tukumbuke na sisi maisha haya mateso Mungu tumeyachoka mama. Kwa nini kila siku mama? Kwa nini? Mama. Mama. Mama naomba mama.
Kwa nini zile document hujaleta? Nimekaa ofisini masaa ya kutosha sana, nimesubiri document mbona hujaleta? Kwa nini sasa tunapotezana muda? Kama hutaki kazi sema. Kazi watu wapo wengi wa kufanya sana, kama huwezi unaacha. Nina namna mingi mama mengi sana ya kufanya. So ukae unanipotezea sana hapa muda. Nimekaa sana pale ofisini, nimesubiria document, bado hazijafika mpaka sasa hivi. Unasubirishia nini sasa?
Okay.
Mama niambie, nimependeza? Kama ni mbaya niambie mama, nivue. Nataka niende kwenye harusi ya shoga yangu mama, niambie.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Mimi ni mtumishi, naitwa Elizabeth Musa. Nawaletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ile sio ile mizigo umejitwisha kichwani, hapana, ni mizigo ulionayo moyoni mwako.
Okay, asante, asante, asante. Elizabeth, asante. Tunakuita.
Mwanangu, naomba uende shule mtoto wangu. Maisha ni magumu mtoto wangu. Maana haya maisha kwa sasa hivi unaona mimi mama yako nilivyo. Hali ni ngumu, mimi mwenyewe sijasoma. Na wewe mwanangu nataka usisome mtoto wangu. Naomba usome mwanangu, maisha ya leo haya ni magumu sana. Naomba ujitahidi mwanangu, nenda shule. Mpaka sasa hivi umelala saa 1 hii. Sasa unaenda shule saa ngapi mwanangu? Amka twende.
Asante, asante Taylor.
Dada, mbona elimu inakushinda? Kwa nini dada yangu usiendelee na masomo ili ukafanya vizuri, ukarudi ukaja ukatusaidia hapa nyumbani? Leo hii naona nakalia wanaume tu. Haya sio maisha.
Hapana kaka, majukumu nyumbani ni mengi, kazi ni nyingi zinanizidi. Sijiwezi kwenda kusoma nikamwachia mama yangu kazi za nyumbani.
Familia ilipotambua kwamba ukusomesha wewe, ilijua kwamba kuna majukumu yanaendelea, utakuja uyasaidie mengine. Maana yake usome ili kusudi kwa kesho wasaidie. Sio sasa hivi unavyosema kwamba tunasaidia, unasaidia nini sasa? Sasa hivi unakalia wanaume. Wanaume maana yake wanakuharibia maisha. Utarudi nyumbani hapa kulalamika tu, kutulalamikia. Sisi kama unavyofahamu kaka zako hatuna elimu. Tunakutegemea wewe. Sasa tunakutegemea kwa nani? Tutafikaje sasa?
Hapana kaka, nitafanyeje? Maana baba kashakataa kwenda shule.
Asante. Asante na action.
Hivi Asha, hivi kwa nini hutaki kunifulia hata viatu? Wewe umekuwa mtoto nani hapa humu ndani? Eh?
Mimi
Nakuuliza umekuwa mtoto yupi? Mimi si kaka yako.
ndio.
Kwa nini hufui nguo zangu? Yaani mimi nipike ule. Wewe ni nani?
Kwani mimi ni mke wako nikufulie nguo zako?
Wewe si ni mdogo wangu?
Ndio.
Nini maana ya mdogo wangu?
Lakini sina wajibu wa kufanya majukumu ya mke kaka.
Kwa hiyo mimi nipike ule. Mimi nimekuwa nani kwako?
Kaka,
Kama kaka yako unatakiwa nifanyie nini mimi kaka yako?
nikuheshimu.
Umeniheshimu. Sasa hii ndio heshima.
Nakuheshimu. Hapana.
Sasa kama uniheshimu mimi kaka yako, je, mtu baki itakuwaje? Sinakuuliza wewe, jibu haraka.
Nawaheshimu.
Utawaheshimu. Sasa uoshi vyombo, ufui, upigi deki, hiyo kazi yote afanye nani? Mimi na majukumu mengi, niende kazini, huko nyumbani nakuta ndani pachafu, vyombo vimezagaa, nifanye nini?
Okay, asante. Stop.
Ehe. Vipi dada?
Safi.
Mbona sijakuta hata chakula dada?
Wewe kwani umetoka wapi saa hizi?
Nilikuwa nimeenda kwenye mihangaiko.
Kufanya nini mpaka saa hizi?
Nilikuwa na kazi yangu nilikuwa nafanya.
Hivi wewe mdogo wangu, mpaka lini nitakwambia hizo tabia hazifai?
Hamna. Kuna siku ambao nitaacha ila sio leo.
Hapana. Yaani wewe umekuwa ukiwasumbua wazazi kila siku, naongea na wewe, wazazi walishachoka. Kwa nini wewe utulii nyumbani? Kwa nini hutaki kuwasaidia wazazi kazi?
Lakini si na mimi naenda kujitafutia riziki.
Riziki kwa kutumia uhuni.
Hamna, situmii uhuni.
Okay, asante.
Ona saizi wewe.
Unaitwa Damari nani?
Damari Misinzo.
Sikia blaza, zile ganja zile mimi nimezivuta blaza, afu ndo kama vile tena ndo pale hivi tulipokuwa pale bezi wale jamaa wametokea mwanangu, afu wametukamata, afu wamemkamata msela wetu Edi, wameondoka naye yule jamaa, wameondoka na Abdalla, ila bahati nzuri tulikuwa tumekimbia pale hivi tukawaacha masela wale masela wao wameisha hivyo, wamechukuliwa na wale jamaa wameenda nao, ila sisi wenyewe hatuelewi mwanangu, afu si unajua tena wale jamaa mwanangu, mzee wao alishatuambia katuachie na mazoea nao. Afu wale masela wamechukuliwa mwanangu, sasa tunafanyaje mwanangu? Tuchangishe changishe hata hela tukawacheki mwanangu, tuwapelekea hata msosi wale masela zetu kule bezi wamekamatwa, afu ndo kama hivyo, afu wenyewe mfukoni hatuna kitu leo, sasa tunafanyaje?
Okay, asante.